Maji wa Asili Yetu TV, karibu sana katika heka heka ya siku ya leo, siku nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi pendwa cha wanaheka heka. Tupo ndani ya nyumba ndani ya Asili Yetu TV tukikuchambulia na kukurejeshea yale ambayo yanahusika katika jamii hususani ya kiburudani. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia niko naye kama kawaida.
Anko G niko hapa kama kawaida.
Habari ya siku mkuu?
Bwana fresh.
Tunaianza wiki nyingine, wiki ndo kama hivi imeanza kupeperusha.
Wiki nyingine tunasema Jumatatu yenye baraka. Hata kama ni ngumu itabidi uforce iwe na baraka kwa sababu ni siku ya kwanza ya wiki.
Hivi nani aligunduaga kausemi cha kusema polepole ndio mwendo?
Ni wahenga wa zamani.
Wahenga.
Walikuwa na maana yake. Polepole ni
Navuta picha ni vipi Polepole angifumbua haya maneno yake kabla ya mkutano mkuu wa CCM.
Mambo yangekuwa tofauti sasa.
Sasa shida naye mwendo wake ulikuwa mdogo, alikuwa polepole.
Ulikuwa mdogo, alikuwa polepole. Polepole ni mwendo pia.
Kwa hiyo sasa hivi tutasema Polepole mitano tena au mama mitano tena au ndo kigugumizi?
Mama mitano tena, hiyo kawaida. Tunatiki. Tunatiki.
Mimi sieleweki.
Ueleweki.
Maana huku kwenye polepole, kwa polepole nipo kidogo, kwa mama nipo kidogo, sieleweki.
Uwe unaeleweka, ueleweki, lakini kauli mbiu ni ile ile kwamba tunatiki.
Mimi sieleweki kwa sababu huenda pia vipi wewe kwenye dira ya nchi labda walikuja kwako ukatoa maoni. Mimi kwa sababu kwangu hawajaja, ngoja kwanza nikae niende polepole kwanza.
Uende polepole. Na haraka haraka wanasema haina baraka.
Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, tupo leo katika nyanja za kiburudani na nipo naye Uncle G tukiwa tunaungana, lakini nikukumbushe tu kwamba siku zinazidi kujiongea kuelekea msimu wa pili wa Asili Yetu, siku Asili Yetu ambapo tunakwenda kuvurumua maburungutu ya burudani,
Maburungutu ya burudani. Watu wajiandae kula.
Kupata vitu,
Yani wajiandae kula, kunywa, kuserebuka na kucheka pia.
kunywa na lakini pia pointi kubwa ya msingi ni kukutanisha wadau wakubwa wa sanaa na wafanyabiashara kwa ujumla.
Wadau wakubwa na
Kwa hiyo kama wewe ni mdau, utakutana na mdau mwenzako, sasa mtabadilishana mawazo, wewe unafanya biashara gani na yeye anafanya biashara gani,
Lakini bila kuwasahau wateja wetu wote, ni siku ya tunakuwa familia moja.
wote ndo maana tunakuwa familia moja siku hiyo. Jana bana, wakati natoka kwenye kipindi nikakutana na mdau mmoja wa Asili Yetu TV. Akaniuliza, vipi, mbona kama vile mnachelewa kutoa utaratibu? Watu wana kiu.
Watu wana kiu.
Watu wana kiu ya kujua utaratibu ili waweze
Nafikiri kwanza kujiandaa. Na nafikiri hatujachelewa. Hata mwaka jana tulianza mwezi wa 8.
Sasa mwaka huu watu nafikiri kiu inaongezeka according jinsi ya mwaka jana ilivyokuwa, alafu ya mwaka huu wanaona kabisa hapa tumekuja ku upgrade.
Na mimi naiona na mimi Lakini namshukuru ndugu yangu Stanley Seba kutoka Makambako, ni mwanafamilia mpya huyu.
Kabisa.
Kabisa amesema bwana, msisahau ongezeni vinywaji, halafu hakikisheni siku sehemu ya kulala ni salama.
Inahusika.
Nikamwambia ndugu yangu utakuwepo, usije kuja kutuchola. Akaniambia nyinyi ni familia, anakuja.
Asante.
Kwa hiyo ni watu wana shauku ya event ya mwaka huu.
Ya kuona nini. Lakini pia kuna mdau kutoka pale Njombe, anaitwa Helen Nicodemus.
Nani?
Helen Nicodemus.
Wewe sijawahi kumsikia. Anapatikana wapi huyu?
Bwana huyu anapatikana pale Mbeya. Ni mdau wetu mzuri wa Asili Yetu TV. Nafikiri na mfuatiliaji tena sana kipindi cha Heka Heka. Jana mpaka akanipigia simu akaniambia, we huyu mtoto umemtoa wapi? Nikamwambia Njombe kuna vipaji.
Na kale katoto kamezua gumzo, kuna mtu mmoja amejitokeza amesema yule ni binti yake.
Amepata mzazi tena. Bado hajatoboa, watu wameshaanza kupata.
Sasa nikamuuliza mbona wewe ni bonge? Sasa huyu imekuwaje? Akasema tulipata nani fulani hivi ya Kongo Kongo Kongo. Nikamwambia sio mbaya.
Walibadilisha kidogo namna.
Walibadilisha namna. Tukaambia ndio hivyo, anaondoka hivyo.
Hapo bado akija akifanikiwa kunyanyua tu hatua moja. Watu watakuwa
Na mimi si nilitoa utabiri. Izingatiwe ile.
Asante sana. Bwana, leo nataka Uncle G tujaribu kugusia ama kuangazia kwenye wasanii. Unajua tasnia ya sanaa ina mambo mengi, lakini pia sio sanaa tu, hata kwenye maisha ya kila siku.
Kuna vitu ambavyo wengi wamekuwa wakivitumia wakanafanikiwa sana, na wengine pia wakitumia wanaboronga. Na hivi vitu tunasema ni vya wachache. Unapoamua kwenda kwenye njia hii, usikurupuke.
Usikurupuke.
Uwe umejipanga.
Ndio tunarudi pale pale kwamba mwendo nini, pole pole ndio mwendo.
Pole pole ndio mwendo. Bwana, namna ya kutengeneza kiki.
Mm.
Kiki.
Kiki. Hii kiki ya pikipiki au?
Unajua sio kiki ya pikipiki. Unajua ukileta kiki, kwa nini watu wakaita kiki?
Mm. Mm.
Ni taarifa ambazo huenda zikawa za uongo au za ukweli, lakini ni taarifa za kushtukiza wadau na mashabiki zako.
Mm. Uongo au za ukweli? Za kushitukiza. Bwana kiki bwana ni moja ya vitu ambavyo Tanzania sasa hivi wengi wanavitumia.
Kiki.
Kiki. Kwa
Na inafika mahali hata mtu unaweza ukawa uko serious utasema hamna kiki hiyo.
hamna kiki hiyo. Ndio maana unaweza mwingine ukaposti kitu fulani akamwambia hamna hiyo kiki hiyo. Mm.
Hivi kiki ina faida gani upande wako?
Kiki ina faida. Lakini kiki cha kwanza kabisa wanatumia wasanii, lakini pia kiki anaweza kutumia hata mfanyabiashara kulingana na target ambayo anakuwa ametarget mbele.
Mfanya biashara kwamba
Mfano mimi nataka labda kufungua duka, naweza nikatafuta kiki, labda naangalia duka langu nauza nini. Kwa mfano labda nauza nguo, nikatengeneza kakiki fulani hivi, lakini mwisho wa siku ile kiki inakuwa inatambulisha biashara fulani.
Na wewe ya kwako ya juzi ilikuwa kiki kweli?
Ya juzi wapi? Yu wapi?
Tuambie. Nimeona bana, nimeona, oh, nikaona sijui
Eh. Mm, eh,
mtu mweupe anadeka, anarembua.
Mm, mm.
Nikasema sasa Anko G ndugu yangu, huku ndo kiki au ndo tayari? Sasa maana ndo mambo yenyewe tunavyosemea kwenye kiki.
Ah, kwa leo umekuja kwenye mfumo wangu. Yani kiki ukishakuwa kwenye game, sawa, kuna vitu ambavyo we mwenyewe unatakiwa unakuja unatoka, umeelewa?
Unakuwa kama vile unakuja afu unatoka.
Lakini mtu anayetengeneza kiki siku zote ukija kumfuatilia kiundani zaidi, kuna kitu ambacho yeye anakuwa anakitarget, umenielewa?
Amekitarget.
Kwa hiyo kiki ina faida, ila kiki unavyotengeneza ina madhara, lazima utambue.
Mfano wewe ulichokitengeneza umepata faida, umepata madhara?
Mm. Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba nimepata faida.
Faida.
Kwa sababu faida ya kwanza nimeondoa wale watu ambao
Walikuwa wanajihisi labda ndo mimi.
sio watu sahihi kwangu.
Labda mimi.
Kwa wale wote wamesambaratika.
Na uzuri wao unatabasamu na kila mtu. Kwa hiyo wanasema jamani, hivi Anko G anavyotabasamu na ule mwanya sio mimi kweli?
Kwa hiyo ni faida mimi ambayo nimeipata.
Faida.
Faida kwamba unaweza ukatoa baadhi ya marafiki ambao unaona kabisa hawa marafiki kwangu.
Lakini huoni kwamba kuna vitu kama vile umevipunguza? Kuna watu wengine walikuwa labda ule msururu wa population ya wateja walikuwa wanakuja wakijua kwamba pale nikiungisha ungisha angalau mpaka ifike mwezi wa 8 wa 9 hivi, kwa jinsi ninavyoenda na Anko G achomoi kwangu.
Mm. Ah, mm. Mm. Tunarudi kwenye kauli ya dada yetu Konokono, tunaenda na wanaoenda, umeelewa? Watu wanaokuja kwenye biashara kama family sio watu wa kuwaendekeza kwenye biashara.
Kwa hiyo ulitengeneza kiki ili kupunguza watu au ulifanya?
Kule kulikuwa kule hakuna ukweli wote. Mimi nilitengeneza vile kupunguza baadhi ya watu.
Shukrani sana. Bwana, nafikiri tumepata jibu kwamba Anko G ilikuwa ni kiki na hana mchumba, hana nini.
Mm.
Ile ilikuwa ni kiki. Kwa hiyo wadau wapenzi wa Asili Yetu TV mlioona baadhi ya posti zikijongea jongea kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, ile ni kiki.
Mm. Ni kiki.
Ni kiki. Leo tunafungua. Ile ni kiki.
Ni kiki.
Kwa hiyo jimbo bado liko wazi, mitano tena kwa yeyote ambaye anataka kuchukua fomu.
Mm. Mm. Lakini unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida ya wanawake wa hasa huku kwetu kusini, unaweza ukamapproach halafu huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye kama anakuja kama hataki, anajisikia, umeelewa?
Anaona kama vile labda wewe kwake ndo umeshafika, huna pengine pa kwenda.
Huna pa kwenda. Alafu wakati mwingine mtu huyu anaweza kawa labda ana kitukio chake na sasa hapa nina tukio, anaanza kujisogeza kukaa karibu.
Alafu kama vile unanisema mimi, kama unanisema, maana mimi pia kuna mahali moyo wangu nao unasononeka, lakini mfumo
Mm-mm. Unatengeneza mfumo fulani, ila unapotengeneza hiyo kiki Hakikisha kiki unayotengeneza sio mbovu, iwe juu ya zile, ili sasa
Iwe uhakika. Kwa unamchukulia yeye kama ni namba D unakuja na namba E.
Ndio maana ukiangalia mimi ile picha unakuta ni usajili watu waliuliza kwamba wewe ataweza kuishi Njombe
Wa E. Alafu sasa hivi kuna usajili wa F umetoka.
wa F
Sasa hiyo mimi ndo nitakuja nayo kwako si E.
utakuja mimi nilikuja na hii
Mi nakuja na F. Bwana, tuangazie upande wa wasanii ambao wanatumia kiki. Tuliwahi kuona Dada Kidoti Konokono aliwahi kutumia kiki ya kumlilia Diamond Platnumz na ilivuma na ikampa kitu. Lakini pia tukaona kiki zingine zikija nyingi sana. Kila mmoja amekuja na kiki, kila mmoja. Lakini juzi kati hapa tumeshuhudia kiki ya kutoka Konde Gang, Ibra.
Ibra.
Wakati anataka kuachia nyimbo yake ya Copy and Paste, tuliona kiki. Lakini pia hivi karibuni kumeibuka mambo mengi, naye umekuja hapa tena kwa Dogo Pattern hivi karibuni, naye wamesema ile ni kiki.
Ndio maana nakwambia kwamba kiki inatumia
Sasa kuna kiki ziligoma, hususan kwa upande wa Njombe. Tukirudi watu hawajui kutumia kiki.
Tuangazie Njombe.
Seimba na Konokono.
Unajua kiki kwanza lazima uwe na mchoro.
Wa kwamba tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi, tunakwenda wapi? Au kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba unatumia script, mwongozo wa script.
Seimba alifeli wapi upande wako wewe kwenye kiki yake?
Alipofeli Sehimba kwenye ile kiki alikuwa anajibu.
Alikuwa anajibu. Kwa hiyo watu wakafunguka mapema kabla hajapata kile alichokitaka.
Umeelewa? Wakafunguka mapema. Kabla unavyotoa kiki, toa kiki afu kaa kimya.
Okay.
Sasa huwezi ukatengeneza kiki sasa hivi ukaanza kujibu, lazima kuna sehemu utaharibu.
Mfano tukija kwenye kiki nyingine tuliona kiki kati ya Kavu na Dapo hizo. Vipi na yenyewe ilikuwaje?
Kiki kama zile bado hazina maana kwa sababu kiki inahitaji kwanza uwe na pesa. Umeelewa? Unapotengeneza kiki, usitengeneze kiki ambayo huelewi, yani mtaji wake ni maneno. Kwa lazima utengeneze. Kwa mfano kiki ya Kavo na Dapozoni walitakiwa watengeneze ka connection fulani ambako sasa kataleta tafsiri ya kiki.
Ya kiki kwamba
Umeelewa? Lakini kiki ya watu wawili, yani watu wanakuwa mnawachanganya kwamba hii ni kiki ni nini na faida yake ni nini, kwa sababu wote level mko hii
bado inakuwa kama vile sio kiki, inakuwa kama sio kiki sasa ni chuki,
ni chuki. Sasa Njombe wasanii wengi wanaweza kawa wanakubaliana kutengeneza kiki, lakini mwisho wa siku inageuka vita, chuki.
ila baadaye inageuka inakuwa chuki.
Umeona? Ndio maana tukiangalia kiki tunaweza kusema tukiangalia mlolongo wa Dogo Pattern sasa hivi unamwona hadi boss wa media anajaribu kusema jambo. Ndio maana sasa ukirudi kwenye comment watu wanaanza kufunguka masikio kwamba kumbe hapa watu wameshapiga mpunga.
Na of course ukiangalia ile media ilikuwa ni media ambaye haijulikani sana na watu wengi.
Haijulikani. Lakini kupitia hii
Tayari hakuna mtu asiyejua kile kituo sasa hivi.
kwa hiyo ndo hapo sasa uelewe kwamba kiki inahitaji uwe na pesa, kwa sababu wale waliofungiwa maisha yanaendelea. Kwa bosi akija kwa mfano kama
Na huenda hata sio wamefungiwa, imetengenezwa kiki, baada ya muda unaambiwa tayari wamekizi vigezo, wanarudi kazini, maisha yanaendelea.
ni kiki tu, vigezo wanarudi kazini. Lakini hapo kumbuka kwamba wale wamelipwa na aliyethibitisha kwamba tumewafungia amelipwa.
Amelipwa.
Ni mfumo wa pesa, kwa sababu pesa hamna kitu ambacho kinashindikana.
Mifumo, wanasema mambo ya system.
Mifumo. Hayo ni mambo ya system. Kwa hiyo tukiangazia kinjombe Njombe, wasanii wengi wanatengeneza kiki halafu baadaye zinageuka kuwa beef.
Beef. Tumeona hata hapa sasa hivi mara ya kwanza watu walikuwa wanasema kwamba kati ya Kidoti na Sniga kama ni kiki fulani, kama vile Sniga amepata sehemu ya kuja kupata kiki kwenye upande wa tuzo, lakini imeenda sasa hivi inaonekana kama vile chuki, watu wako serious ni chuki.
Sasa chuki inaweza ikatengenezewa mazingira, kiki inaweza ikatengenezewa ikabadili ile ilikuwa labda tuseme kwamba sisi ambao tulikuwepo haikuwa kiki, umeelewa?
Ile ilikuwa sio
Ila kuna kati ya wote wawili au mmoja wapo alijua kwamba hii ni fursa anatembea nayo kama kiki.
Ndio maana ukimzingatia Kidoti, Kidoti hasemi chochote. Ilifika kipindi hasemi chochote.
Chochote.
Na mimi aliniambia kwamba mimi sasa hivi sitajibu chochote, nitakuwa naangalia.
Alafu nikwambie katika vitu ambavyo upande wa Asili Yetu TV tulifanikiwa sana, hususan kwa kipindi hichi cha Heka Heka, ndo kipindi peke yake kilichofanya interview live na Kidoti kwenye media zote hapa Njombe. Alifanya kwa njia ya simu, aliitwa, alikataa.
Alikataa. Mimi asingeweza kukataa kwa sababu kwanza na mmudu. Yaani achilia mbali na mmudu.
Kwa hiyo tulipata neema hiyo na ilifika nafikiri baadhi ya media wenzetu walianza kujiuliza why Heka Heka, why Asili Yetu TV?
Huenda na hisa. Huenda na hisa.
Kwa sababu kule ameshaitwa kwenye media baadhi, lakini akasema kwa hali na mambo yalivyo mimi siwezi kwenda media yoyote.
Mimi nampongeza na chanzo cha Kidoti kufanya interview na sisi ni kwa sababu sisi tulikuwa tuko watu ambao hawaelewi, sisi tulikuwa bega kwa bega kwenye
Bega kwa bega maandalizi ya michakato ya tuzo tulikuwepo.
ya tuzo, na ndio maana unakuta pale afisa habari ilitajwa Asili Yetu
Kwa hiyo hizi media zingine walikuja kutumia kama fursa baada ya kuona kuna kitu kinapatikana kama content sasa
kinapatikana, na kile walikipata kupitia sisi.
kupitia sisi pia, kwa sababu hata ukiangalia yale mahojiano kati ya Sniga kuanza kuropoka yale maneno alikuwa anafanya na sisi na mimi ndo nilikuwa presenter pale kwenye red carpet.
Sisi ndo tulio upload.
Kwa hiyo ule ule
Na yalipanda usiku ule ule ule. Kwa hiyo watu wakajua sasa hivi kuna upepo wa kiki. Sasa wengi wanajua ni kiki, lakini tuna imani hawa wawili ilikuwa ni chuki, lakini baadaye wakagundua kwamba ni kiki.
Na nilichojifunza kingine, hii naomba nitoe rai kwa upande wa media za hapa Njombe. Media za hapa Njombe nyingi zinafanya vizuri sana na ziko kwenye ubora mzuri, lakini wamekuwa wale wanahabari wa kwenye zile media kama vile wana tabia fulani ya kuzembea kufuatilia baadhi ya vitu, yani kama vile wanavidharau.
Mtaji.
Hapana, kwani siku ile mfano wakati yale yanalumbana, malumbano yale ya tuzo kati ya media ya sisi Asili Yetu pamoja na Sniga walikuwa ndani na wengine, lakini kuna media nyingine pia ya hapa Njombe ilikuwepo, lakini hawakutilia maanani tena, alikuwepo mmoja tu mpiga picha.
Mimi nafikiri sapoti media nyingi kwa Njombe, issue ya kusapoti wasanii ni kidogo wako nyuma.
Bado hazina support.
Inawezekana kwa sababu hakuna maokoto, kwamba mtu anaenda sehemu fulani anarudiji vitu kama
Okay. Anaenda kama vile ule tulimaliza usiku, unatoka tena huko na vifaa, uelewi utafanyaje.
unatoka na mavifaa inakuwa kwa hiyo sio ni watu wa kuwalaumu, ni mfumo wa utendaji wa kazi ambao uko ndani yao.
Lakini ukija kwenye tasnia ya habari, habari inatakiwa uitafute hata kwa gharama yako wewe mwenyewe.
Sawa sawa, unaitafuta kwa gharama yako, wewe utatoa shilingi 10,000 na nyumbani huna hela ya kula, ni kitu ambacho haiwezekani.
Kwa hiyo pia kiki hiyo. Kiki.
Ni kiki. Mimi simo huko bwana.
Asili Yetu TV mlirusha makusudi vile vitu. Mlikuwa mnataka kiki.
Na sisi hatukurusha makusudi, tulikuwa sehemu ya majukumu, na kabla ya kurusha mimi niliwasiliana na mwenyekiti mwenye tukio lake, nikamwambia bwana, umeona hii issue ambayo ipo vipi?
Kwamba kuna moja mbili tatu vipi?
Akanambia bro, pandisha, kuwa free.
Kuwa free.
Nikamwambia baba, tusianze kulaumiana dada. Akaniambia wewe, naomba ipeleke, timiza wajibu wako. Neno la mwisho aliniambia timiza wajibu wako wa majukumu.
Okay. Timiza. Okay.
Nikaza mimi ni nani? Wacha nipande. Nikaona wewe mnabishana pale na director Christian, ukaambia wewe sasa umeanza wewe.
Utaonekana wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tunachokiongelea hapa ni namna utengenezaji wa kiki ambayo italeta maslahi kwenye upande wote, inategemea unatumia kibiashara au kisanaa. Au kuna watu wanafanya kiki brand zinapanda, wanafanya kiki biashara zinafanyika tena katika kiwango kizuri kilicho bora zaidi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kiki ukitengeneza vizuri, ukaipangia mikakati na mfumo mzuri, inaweza ikakuletea kitu kwenye kile ambacho umekitegemea. Lakini kiki ukienda nayo vibaya pia inakutoa.
Inakutoa, lakini pia inaweza ikakuchukulia taswira tofauti kwenye jamii, wale ambao watakuwa wamepokea. Lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye game hawezi kuteteleka.
Umeelewa? Kwa mfano ile niliyofanya mimi kwa mtu ambaye si hayupo kwenye game, hayupo kwenye masuala ya entertainment yoyote ile, ni mkulima tu, haelewi chochote, yeye inaweza ikawa ilimpa faida.
Kwa Kuna kitu naanza kukiona.
Mm.
Huenda naye hata ile tuzo ya heshima ya msanii mkongwe aliyopewa Mheshimiwa B Alone, ile kiki
Mm. Mm-mm. Mm. Mm. Kiki
alikuwa anataka kuonyesha kwamba wewe
hakupewa tuzo, alipewa certificate ya heshima lakini si msanii mkongwe
cheti ya heshima, si ndio? Kwani Seimba sio msanii mkongwe?
hawako eh?
Seimba sio msanii mkongwe?
Sasa ni mfumo wa kwao eh?
Si ndio kiki? Kiki.
Kwa hiyo inawezekana ile Kidoti alikuwa anacheza manyaunyau mle ndani.
Sasa huenda naye ni nani alichapisha tu stationery, Bialoni akaja akamletea Kidoti akamwambia utaunganisha na hii.
Kidoti mi nafikiri mwakani dada Kidoti unavyoandaa tuzo uniambie kabisa kwamba bwana asili yetu mwaka huu huna tuzo. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitatoa pesa yangu nitatengeneza sasa kwa kuwakomoa na naangalia material ya tuzo yao, halafu naambia mimi na fundi wangu
Fundi tena.
wa kudesign ile tuzo. Umeelewa? Ile wataikuta ukumbini, haiji na zile zingine, imefungwa hao wenyewe hawaioni,
Kwa hiyo ikifika kule itaunganishwa chini kwa chini.
chini kwa chini. Kwa hiyo matokeo watayaona kwamba mbona ziko tofauti. Ndo kitu ambacho nafikiri ili sasa watu waseme mbona tuzo ya Ankoji iko tofauti.
Inakuwa ni super brand.
Ni super brand. Kwa hiyo kiki unavyotengeneza inaweza kukupa matokeo mazuri. Ina option tatu. Inaweza kukupa matokeo mazuri, inaweza kukutoa kwenye mfumo kabisa wa kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia.
Na upande wa wasanii hususan wa mziki, unapoanzisha kiki yote, hakikisha mbele kuna jambo la kisanaa unaenda kulifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kiki ni kama kuwaweka mashabiki zako na wadau wa mziki tension ya macho na masikio yote kuwa upande wako, kwamba wakati wao wanasikilizia nini kinatokea kuhusiana na ile kiki, wewe kunachomoka na kitu kingine.
Ewa. Mm. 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 Upande wako Mm. Mm. Lakini mimi nampongeza Biaroni. Biaroni zamani ukimtaja tu jina lake, yani ana mind sana.
Makofi.
Umeelewa? Lakini tofauti na sasa hivi ni mtu ambaye ameanza kuelewa kwamba media zina mchango mkubwa kwake.
Sana.
Ukiona msanii unatajatajwa kwenye media
Kuna jambo unalifanya kwenye jamii linaonekana.
linaonekana. Sasa kuna baadhi ya wasanii ukimtaja utasema sasa nyinyi mbona mnaniandama kila muda?
Kuna mmoja anakimbiliaga polisi.
Wengine wanakimbilia polisi. Sasa wewe unafanya sanaa ya aina gani? Umeelewa?
Eti umetajwa, alafu sasa wewe ukifanya sanaa alafu hutaki kutajwa kwenye media, unataka utajwe wapi?
Mm. Wapi? Kablini?
Kwa sababu sehemu pekee yake ambayo inaweza ikafikisha ujumbe wa kufahamu wewe ni nani na unafanya nini kwenye jamii kwa wakati gani ni pamoja na media.
Mm, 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 mm. Na media yes.
Ukiona msanii anaichenga chenga media bado hajajua yuko wapi na anafanya nini.
Mm, mm. Kwa hiyo
Na ndio maana ukiangalia kwenye wenzetu mikoa iliyotangulia kwenye majiji makubwa kama Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, wasanii nafika mahali wanatumia pesa ili kupata airtime kwenye media kwa ajili ya kutajwa na kutengeneza kiki.
mm, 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 yes. Kiki, yeah. Lakini Njombe watu ni free.
Ukimtaja tu.
Ni kosa, kwani huwezi kufanya interview mpaka unitaje?
Nakumbuka kuna kipindi Bialoni alikuja hapa akasema, afu alipokuja akakuta tuko busy.
Akakuta ndo tuko kwenye kipindi. Sasa hivi amekuwa mpole, tunakusalimia sana Bialoni. Lakini pia yani kiki zinahitaji gharama. Yani watu lazima waelewe.
Kuna msanii mwingine sasa hivi anatembea na kiki sana.
Nani?
B2K.
B2K kiki ipi?
B2K anatembea na kiki kwa sababu B2K sasa hivi mziki wake umekuwa hatumii nguvu kuuendesha, kwa sababu mabaya anasemwa sana na mazuri anasemwa sana, alafu yametulia tu.
Mm. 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 Sasa hiyo ndo sanaa. Semwa mazuri, semwa mabaya, sio mtu wa kulopoka.
Kwa hiyo sasa hivi yani B2K ana ngoma mpya, hana ngoma mpya, Yaani yeye ni anasemwaga tu.
Mm. Mnamzungumzia. Sasa huyo anajua.
Ni moja kati ya bonge la hatua. Shout out sana kwako B2K. Yani ni kuonyesha kwamba wewe tayari ni level nyingine, kwa sababu ukiona watu wanaanza kukuchambua kwa mabaya, tafsiri ni kwamba umeshawazidi, wanataka ule upepo wako watembee nao. Na ukiona watu wanakusema kwa mazuri, tafsiri yake ni kwamba kitu unachokifanya kinaonekana.
Lakini niliona siku moja Stani Suni alichukua picha ya Snella akaiunganisha, akaambia EP yako uliyozindua ni sawa na yenye nyimbo 7 ni sawa na nyimbo moja ya kwangu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mimi nilitengeneza cover.
Mm.
Okay, nikaanza kumfuatilia. Baadaye Snella akanitumia chatting ambayo amechati na yule msanii.
Yeah.
Akaambia blaza, mimi hapo nilitaka tu nitumie upepo wa kwako. Sasa huwezi kutengeneza kiki kwa gharama ya MB ya shilingi 1000 halafu nataka uende mjini.
Mm. Haiwezekani. Haiwezekani.
Tafute, yani wao wasanii nataka watafute namna ya kutengeneza kiki.
Ndo maana tulisema watu wananunua airtime. Watu wanatumia pesa.
Ehe, umeona? Mfano kama leo hii tukisema kwamba Asili Yetu TV tunataka ijulikane, unaweka mpunga
Yeah. Mimi nakuja nakamatwa hapa, mzega mzega napigwa pingu,
hata achilia mbali na achilia mbali na
napelekwa ndani, nakaa pale siku 3 siku 4 nateseka, alafu inaonekana mzee wa tatu.
achilia mbali na hiyo, unaweza ukaenda hata da ukamchukua hata Mwijaku, ukamchukua si wakina nani wale master wale, mwambia bwana, nataka chaneli yangu inyanyuke, kwa hiyo hii mali nakumilikisha wewe, wewe lalamika.
Mm. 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 Mm.
Haijaenda. Akikwambia weka milioni 1, weka milioni 1.
Mm.
Anajua anaanzia wapi, anamalizia wapi.
Mm. Wow.
Inapokuja kuisha, channel imeshanyanyuka. Kwa hiyo kiki inahitaji pesa.
Mm.
Sio hivyo mna watu wanavyofikiria kwamba una MB za kushare si wifi unatengeneza kiki, huwezi kuchomoka.
Mm. Wengine wameenda kwenye kahoteli kakubwa kubwa kana wifi ameiba wifi ya watu.
Ndio maana tunamuona Kidoti wakati anamlilia Mondi, ni gharama ambayo alitumia kutoka Njombe kwenda Dar es Salaam
Mm. Na kwenda kuzitafuta zile media, kwa sababu haiwezekani uende ufikie Gongo la Mboto, media zinajuaje kuna mtu ametoka Njombe yuko Gongo la Mboto kule?
na kwenda kuzitafuta zile Njombe. Kwa hiyo wale ambao walimfuata yeye ndo aliwatafuta.
So alimfuata yeye ndo aliwatafuta. Wanakujua.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba kiki zinahitaji gharama. Kwa hiyo tukija kusini, msanii ambaye amepambana kutengeneza kiki kwa kutumia target na hela, Kidoti naye tumpe heshima yake.
Mm. Mm. Okay.
Mimi sijaona mwingine, lakini Kidoti mimi huwa na tumpe heshima zake kwa sababu kiki aliyotengeneza na imani alitumia pesa nyingi sana.
Mm. Ila tukienda kwenye mfumo mzuri katika mtu ambaye nategemea ana uwezo sana wa kutengeneza kiki ila hajapata tu mshauri mzuri na akatengeneza kiki kaenda Sniga.
Sniga.
Akipata mtu wa kumchorea ramani ya kutengeneza kiki, Sniga yuko vizuri sana. Mm.
Sniga.
Kwa sababu ni mzee wa target.
Sniga ni mzee wa target.
Mm.
Nafikiri hata hii ya tuzo pamoja watu walikuwa wanasema inamchafua, imemtambulisha director Sniga kwamba ni nani.
Mm. Lakini ni nani? Na ile ishi imeenda kitaifa kote, hakuna mtu ambaye hamjui director Sniga.
Ile imeenda, yani ile imeenda.
Mm.
Yani Sniga inataka aje atoe sadaka tu, aje atoe sadaka tu, kwa sababu sisi ndio tuliobeba ujasiri wa kushuti anavolopoka pale.
Wakushuti.
Aje atoe shukrani tu, ile imeenda. Sasa ndo kiki ambazo zile tunazozitaka, kiki kwamba hutikisi tu sehemu ambapo upo, unatoa, unahama.
Mm. Upo unahama, unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa sababu kama mziki wako unataka ukamate Afrika Mashariki, tengeneza kiki ambayo itatikisa Afrika Mashariki.
Mm. Okay.
Kama ni Tanzania, ni Tanzania. Usiseme kwamba una ndoto ya kufika mziki wako usikike Tanzania, halafu kiki unayotengeneza inasikika wilayani, bado ni kipengele.
Mm. Alafu kuna watu ambao upande wa wasanii wa Njombe kuna kitu mimi binafsi huwa nahisi kama vile wanakosea. Hawapendi kukubali kazi zaidi za wenzao. Hata ukimuuliza mtu ni msanii gani ambaye anakusumbua Kinjombe nini, anakwambia hapa mimi ndo kila kitu.
Njombe kinachowakabili wasanii wa Njombe, msanii naye ni star,
Yani msanii
ye mwenyewe ni anajikubali ni star, shabiki naye ni star. Kwa hiyo sasa mimi kuacha nikamkubali msanii mwingine, hiyo haipo.
Ndio maana ndugu yangu Snella Classic alisema mimi huwezi kunikuta na share link ya msanii mwenzangu, kwa sababu mimi siwezi kumsupport mtu kati mimi mwenyewe bado sijafika na kutaka kwenda.
Sasa inawezekana na ile nafikiri aliongea kutoka moyoni.
Haikuwa kiki.
Ile sio kiki.
Ile sio kiki.
Ile alisema.
Japo Daiva Sniga alimtetea, lakini tunajua ile sio kiki kwa sababu hatujawahi kuona ameweka linki wala kutuma linki ya msanii mwingine.
Kiki. Mwingine.
Kwa hiyo unachokiongea lazima kiendane.
Na hiyo ni na hiyo kitu. Baada ya kusema hivyo nilianza kumfuatilia kwenye baadhi ya pages za WhatsApp.
Mm. Mm. Mm.
Magroup haya. Nikaangalia, nikagundua huyu mtu aliongea vitu kutoka moyoni.
Mm. Mm. Kwa hiyo alichokiongea ndio kitu ambacho kiko nacho. Sasa ile ni hatari.
Ni hatari sana.
Ni hatari.
Kwa hiyo yeye anataka wasanii wenzake wamsapoti, wamuinue na wampeleke anakotaka kufika, ila yeye hataki kusaidia wengine.
Mm. Sasa Mimi nafikiri angechukua ile kauli kwamba tunaenda na wanaoenda
Angesema mimi kwamba ukinisapoti nitakusapoti.
na kusupport.
Yaani ionekane kwamba ukiwa karibu yake kuna kitu utakipata pia ili uweze kwenda naye sawa.
Mm. Mm. Nafikiri hiyo ilikuwa ndo wazo zuri.
Kwa hiyo kwa sababu mimi naamini unajua hao mashabiki wa mziki hawana tofauti na wateja wa baa.
Mm-mm. Mashabiki wa mziki ni kama wajumbe.
Kwamba mimi nasema leo yupo hapa, kesho yupo hapa, ndo maana nimerudi, hana tofauti na mteja wa baa.
Ni kama wajumbe. Yaani huwezi kunipangia mimi
Mteja wa baa huyu ni mteja wako, wewe mwenye baa na wewe mwenye baa. Wateja wako ndo wateja wangu na
Anaweza kaingia kunywa huku akatoka kahamia pale, yani haieleweki.
haiwezekani mimi niwe mpenzi wa burudani ya mziki kila siku nasikiliza nyimbo yako Snella wewe peke yako.
Haiwezekani. Lazima tubadilishe ladha. Kwa hiyo nafikiri kama uliongea kwa kuteleza, ajaribu kufikiria.
Na nafikiri kimziki, kiutendaji wa mziki kama msanii, lile ilikuwa ni kosa, alikuwa anastahili hata kuja kuomba msamaha kwa mashabiki zake.
Mm. Mm. Kwa mashabiki za
Amewakosea kwa sababu kwa tafsiri ukileta ni kama vile ameona washabiki zake ni mazuzu.
wote wa kwake. Eh?
Kwa kauli aliyotoa ameona mashabiki zake ni mazuzu, kwamba wanamsapoti yeye peke yake, hawaoni wasanii wengine, kitu ambacho si kweli.
Eh. Mm. Mimi nafikiri mzee wa tatu tumtafute Snella.
Tumtafute.
Tutamtafuta kwenye heka heka, tumweke kikao.
Atuambie.
Na sasa hivi hutakuwa peke yako. Tutambananisha, tutamweka katikati alafu tunaruka naye. Yule si anajua sana kuongea. Kwa hiyo kila kirukia huku na sisi tunarukia huku. Alafu tutaona nini ambacho kipo. Nafikiri hilo hayo majibu yote tutayapata.
Tutayapata. Asante. Basi watupe muda, tutamtafuta Snella Classic tujue kipi ambacho anaweza akaja kuzungumza ndani ya kamera za Heka Heka hapa ndani ya Asili Yetu TV.
Mm. Mm.
Bwana, mimi mpaka kufikia hapa sioni kama kuna cha ziada.
Mm. Mimi mwenyewe bwana sina la ziada, japo leo umenikomoa. Mimi kiki yangu sikutaka iishe hapo, ilikuwa inaendelea. Sasa wewe umeharibu. Kwa nakuja na plani nyingine, nakuja na plani nyingine.
Yeah. Mimi ya kwangu iko kwenye maandalizi.
Yeah.
Ya kwangu na maandalizi.
Ina maandalizi. Sasa mimi umeiua kiki yangu kwa sababu umeiua hii.
Nimeo. Mimi si nilikuuliza tu ni kiki wewe.
Hii kiki ilikuwa inaenda mpaka tarehe 1.
Tarehe moja kivipi wakati tumeshamuona mhusika?
Lakini ilikuwa ina mwendelezo.
Tena ilikuwa kuna part 2 inakuja.
Kulikuwa kuna part 2.
Mimi sijajua.
Sasa anyway tutaendelea nayo.
Haujanipanga. Haujanipanga.
Bwana, mimi sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa Asili Yetu TV. Tunatambua mchango wako, tuna enjoy. Asante wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yako yetu, lakini nikukumbushe tu kwamba siku za karibuni tunatoa tamko rasmi la mchakato.
Siku hazigandi na tamko rasmi la mchakato, namna ya kuwa mdau, lakini pia kuwa
Mwaka huu tunaenda kiserikali zaidi, ndio maana mnaona tunajaribu kupambana.
tunasuasua
Cha kwanza kitu ambacho tunajivunia, event ya mwaka huu tunataka itambulike na serikali. Tunamaanisha kwamba BASATA usajili
kwamba itakuwa imesajiliwa.
imesajiliwa.
Okay.
Jina lile la event tu linakuwa limesajiliwa.
Limesajiliwa, registered.
Kwa hiyo mwaka huu watu waje kwa kujiachia, kwa sababu ni sehemu ambayo itakuwa ina usalama. Tuna imani viongozi wa serikali watakuwepo.
Watakuwepo. Na pale nje kutakuwa na gari kidogo ya maafisa usalama.
Gari maafisa usalama hii ndo kazi yao
Si ndo kazi yao? Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao.
Na mali zake
Mimi siku hiyo nataka nilindwe.
ulindwe.
So suti yangu tu imekaa vibaya, mara hiyo mtu kanivuta anataka hamna hiyo.
Lakini pia wale watu ambao watakuwa wamechoka, wamekunywa, wamechoka, tunamwomba Mungu tuwe tuna usafiri maalum special ambao utakubeba utakupeleka Hoteli ambayo umefikia EFN Lodge.
Special. Nafikia EFN Lodge. Okay.
Ndio uzuri wake. Yaani mwaka huu tunataka tufanye vitu vya tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo watu wajiandae, waweke pochi. Lakini pia na wewe usisahau bwana kuweka wallet ikae sawa.
Wallet. Maana siku mambo yatakuwa
Mambo vinywaji vinaweza vikaisha afu vikabaki vya kununua.
sema tu katika vitu ambavyo mimi naviangalia siku hiyo, mbali na burudani za hapa na pale na nini, lakini pia ni sehemu ya mtoko na mimi ninavyofahamu kwenye mtoko bana, lazima uwe na reserve tank
Tunajaribu ya mtoko. Lakini pia tuwakumbushe wateja wetu kwamba pale ambapo atakuwa amekaa hana sababu ya kusimama kwenda kaunta kwenda kuomba vinywaji.
ili mafuta yasikatie njiani. Utaletewa pale.
Utaletewa, utaulizwa unahitaji nini, unaletewa.
Utaletewa.
Lakini pia ndugu zetu wa Hombolo Wine tunatamani watupe pipa moja iwe ya kuchota, ile tunaita ya ushirika.
La Hombolo Wine. Sasa watu watakuja na sabuni waoge. Ona
Wala mimi sina la ziada.
Asante sana. Bwana, nikushukuru wewe ambaye umechukua nafasi yako kuitazama Heka Heka ya siku ya leo. Nilikuwa naye Uncle G. Shukrani sana kwa Hombolo Wine, bila kusahau Shizia Veterinary Center, bila kusahau Mama Ngoni Mgahawa. Endelea kupiga mwingi, mambo yanakuwa sio mabaya, tunaendelea kupasua vichwa namna kukufikia katika ubora wako wa msosi mchana wa leo. Nikitoka hapo
Na mimi nikitoka hapa naenda kula kwa Mama Mngoni.
kwa Mama Ngoni. Alafu na mimi baada ya kula leo nitashushia na Hombolo Wine.
Bye bye. Asante.
Alafu jioni leo nimepanga silali nyumbani. Naenda kupumzika EFN Lodge.
EFN Lodge ndo sehemu ambayo tunaenda kulala leo.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Okay.
Basi shukrani sana, ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Tunakamilisha Heka Heka ya siku ya leo kivi. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine tena. Asante.